Kama tutakumbuka kwamba zoezi hili tuliweza kulizindua rasmi tarehe 31 Januari mwaka 2018, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kutuzindulia pasipoti hii mpya kabisa ya kielektroniki. Kwa hiyo tulianza na vituo viwili, kwa maana hapa makao makuu ya uhamiaji Kurasini Dar es Salaam, lakini na afisi kuu ya uhamiaji kwa upande wa Zanzibar. Lakini tuliweza kusogeza huduma ya utoaji wa pasipoti ya kielektroniki karibu zaidi na wananchi. Na hivi tunavyozungumza tayari tuna vituo takriban 31 nchi nzima. Hii ikijumuisha vituo viwili hivi ambavyo nimeweza kuvitaja, lakini mikoa 29 yote Tanzania bara pamoja na Zanzibar imeweza kuunganishwa na mfumo wa utoaji wa pasipoti hizi mpya. Si hilo tu, tumeweza kutoka vile vile nje ya mipaka nchi yetu na kuweza kuunganisha vile vile mifumo hii ya utoaji wa pasipoti hizo kwa balozi zetu zote zilizoko nje ya nchi. Kwa hiyo sasa Watanzania walioko nje ya nchi wanayo fursa ya kuweza kufika katika balozi hizo na kuweza kuwasilisha maombi yao ama ya kuweza kubadilisha pasipoti ama kwa maombi mapya. Baadhi ya balozi ambazo naweza kuzitaja hapa kwamba tayari mifumo ipo. Kwa upande wa Uingereza tuna ubalozi wetu ambao uko London, lakini tuna Paris kwa maana ya nchi ya Ufaransa. Marekani tuna vituo viwili, Washington DC pamoja na New York. Canada tuna kituo chetu kilicho Ottawa. Israel, Tel Aviv. Saudi Arabia tuna vituo viwili, Jeddah pamoja na Riyadh. Komoro, Moron. Kenya tuna vile vile tuna vituo viwili kwa maana ya Nairobi pamoja na Mombasa. Ujerumani tuna ubalozi wetu ambao uko Berlin. Algeria, Algiers. Italia, ubalozi ambao uko Rome. Nigeria tuna kituo cha Abuja. Misri, ubalozi wetu ambao uko Cairo. Holland kuna ubalozi ambao uko The Hague. Ubelgiji, ubalozi ambao uko Brussels. Zambia, Lusaka. India, New Delhi. Malawi tuna ubalozi wetu ambao uko Lilongwe. China tuna Beijing. Malaysia, Kuala Lumpur, pamoja na Afrika Kusini, Msumbiji, Zimbabwe na nchi zote ambazo kuna ubalozi wa Tanzania ulioko pale. Kwa hiyo niseme tu kwamba zoezi hilo linaendelea vizuri na tangu kuzinduliwa kwake tangu tarehe 31 Januari mwaka 2018 hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka jana kwa maana 2019, jumla ya Watanzania 239,946 hao waliweza kukidhi vigezo vya kuweza kupewa pasipoti hizi mpya kwa mujibu sasa wa sheria hii ya pasipoti sura ya 42 ya mwaka 2002 na kanuni zake za mwaka 2004. Kimchanganuo utaona kwamba kuna pasipoti za kawaida ambazo idadi yake ilikuwa 237,813, lakini pasipoti za kiutumishi, service passport, ambazo wanapewa viongozi waandamizi wa kiserikali ili iweze kuwasaidia pale wanapotekeleza majukumu yao nje ya nchi, idadi yao wameweza kufikia 459. Kuna pasipoti za kidiplomasia ambazo wanapewa wale wote ambao wenye hadhi za kidiplomasia kwa mujibu wa sheria yetu ya passport, wenyewe wako 1672. Lakini tuna pasipoti maalum za kidiplomasia ambazo wanapewa viongozi wakuu wa nchi, zenyewe imeweza kutoka pasipoti 5, kwa hiyo ikifanya jumla ya pasipoti hizo 239,946.